Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wenyewe tu pia uliletwa na mteja. Kwa hiyo akawa na mteja mwenyewe pia akawa anashangaa kuona kwamba yeye ni mtu ambaye kwanza ilimsaidia kwa kiwango kikubwa sana masaji.
Okay.
Yaani kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya matatizo ambayo amepona kupitia masaji. Kwa hiyo akawa ananiambia umesikia ambavyo mnapingwa kwa kiwango kikubwa kwamba masaji sio sawa. Kwa hiyo ikabidi nikasikiliza wimbo, kiukweli iliniuma sana sana sana. Na baada ya hapo nikamtafuta Niki na nikamueleza ukweli kwamba alichokifanya, je, nikamuuliza maswali, una uhakika na ulichokiimba? Una uhakika kwamba kwa sababu ametetea wanaoenda kufanya masaji, ameuliza watu ambao wanaenda kufanya masaji kwa kiwango kikubwa, hajatutetea sisi ambao tunafanya masaji. Kwa hiyo yeye hayuko katika kuamini kwamba zipo masaji ambazo ni nzuri. Kwa hiyo nikamuuliza maswali kama hayo, naye akanijibu kwa upande wake na akakiri kwamba hakufanya research kwa kiwango kikubwa. Of course somehow biashara imeshuka, pamoja na kwamba bado haujawa popular sana. Una kadri siku zinavyozidi kwenda, endapo utaendelea kuzidi kusikika, utaleta madhara zaidi. Kwa sababu mtu anavyosikiliza ana pay attention na kuona hii biashara kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kupigwa vita. Sio wote wahuni wanaofanya kazi za massage kwa ajili ya kuiba waume za watu, kwa ajili ya kufanya mapenzi kwenye hizo center za massage. Tupo ambao ni professional, tunafanya kikamilifu kabisa na tunajielewa na tunajiamini kwa kile ambacho tunakifanya. Na massage kwa namna moja au nyingine ni service ya mwili. Sasa watu ambao wanakuwa wanafanya service za miili yao kupitia hii kazi ya massage wanapona vitu vingi sana. Wana matatizo ya migongo, wana matatizo ya miguu, wana matatizo ya msongo wa mawazo, watu wanapona kabisa. Sasa mzazi au labda mama akisikia, mfano kuna vijana ambao sasa hivi tunaona kabisa watu wanatumia madawa ya kulevya, wanaathirika kwa kiwango kikubwa sana, wanapata msongo wa mawazo. Mzazi anawezaje kumchukua kijana wake ambaye labda amepata nayo matatizo, ikafikia stage iko chronic na msongo wa mawazo, kumpeleka katika masaji, wakati anasikia masaji pia ni mbaya, wakati kumbe angemleta katika masaji pia ingemsaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo waelimishe katika kuhakikisha kwamba watu wanapona kupitia masaji, wana michezo, wanakuwa huru kuja kufanya masaji. Unaweza ukaenda uka-approach kampuni kubwa ambao unakuta inahusika na masuala ya michezo masaji, anamwambia Tanzania hakuna ambaye anaweza kufanya masaji. Kwa nini? Dhana potofu. Sasa wanamuziki wakichukua hiyo opportunity na kuweza kuelimisha kupitia nyimbo zao kwamba masaji zipo, wale wanaofanya vibaya wawazungumzie vibaya na wawashauri, na sisi tunaofanya vizuri watupe nafasi kubwa ya sifa ili tuweze kupata moyo wa kuweza hata kuwaelimisha hao ambao wanafanya vibaya. Na nadhani hiyo ndio ilikuwa aim yangu kubwa baada ya kusikia wimbo wa Niki la Pili.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.